Mwabaje wanafunzi mabingwa wa Kiswahili darasa la nane? Naam, leo twazingatia msamiati kuhusu nini? Michezo. Michezo kwa kitenzi au kiarifa cheza, na mtu anayecheza huitwa mchezaji. Ukiangalia kuna michezo tofauti tofauti inayochezwa humo nchini na shuleni vile vile na vile vile ulimwenguni. Itaje michezo yenyewe, na kuna mchezo wa kandanda au mchezo wa soka au wengine mchezo wa ngozi au kabubu, na kuna mchezo wa magongo ya mchezo wa magongo. Mchezo wa magongo ni mchezo unaochezwa kwa kigae, kwa kigoe. Kwa kigoe, kigoe ni kile kijiti cha kucheza mchezo wa magongo, yani hockey. Na kuna mchezo wa raga au mchezo wa naga au mchezo wa goli. Huu ni kukimbia na mpira wenye umbo la duara dufu, yani wengine nasema lugha ya Kimombo rugby. Na kuna mchezo wa masubwi. Masubwi mchezo wa kuogelea mwingine. Na kuna mchezo wa langalanga, mchezo wa magari inaitwa rangaranga. Au ni baadhi ya michezo unaifahamu. Na kuna mchezo mwingine unaofahamu. Na hiyo ni baadhi ya michezo inayojifahamu. Lakini leo tunakita mizizi katika michezo ya watoto. Leo tuangalia michezo ya watoto pekee. Yaani wewe ukicheza kama mtu mzima unaenda kinyume na matarajio ya watu wengi. Kwa hivyo michezo ya watoto ni michezo aina gani? Michezo ya watoto, ulipokuwa kitoto wewe, ulipokuwa kikebe, na ulicheza michezo mingi kama vile na hide and seek, ya kwa Kiswahili uitwaje? Ya uitwa kibe. Hata kwa Kiswahili leo Kiingereza leo mfunza Kiswahili ndio kibe masa au inaitwa kibe au majificho. Huu ni mchezo wa kujificha, mchezo wa kujificha na kutafutana, mchezo wa kujificha na kutafutana unaitwa kibe au kibe masa. Na kuna tofauti ya kibe masa, kwa tofauti ya kujificha na kutafutana na kuficha kitu. Kuna ile kuvificha, kuvificha vitu na kuvitafuta. Kwa tofauti ya kujificha mwenyewe na mwenzako anakutafuta na kukificha kitu mwenzako akitafute, itwaje? Na itwa kito. Kito. Mchezo wa kito ni mchezo wa kuficha kitu na mwenzako, mtoto mwenzako anaenda kukitafuta. Na vile vile kuna mchezo wa kuficha kitu kwenye kiganja, kuficha vitu ama idadi ya vitu kiganjani au mkononi. Kwa mfano, nimeshika nini? Na chaki la. Na nimeshika chaki ngapi? Nimeshika chaki ngapi? Na tatu la. Na tano. Na nimepata. Hiyo inaitwa mchezo wa kibafute. Kibafute, mchezo wa kukisia na kubashiri kitu kilicho kwenye kiganja, kilicho kwenye mkono na vile vile idadi ya kitu chenyewe. Kuna mchezo mwingine naitwa mchezo wa kodwa. Nasikia wengine si msamiati, mchezo wenyewe uliweza kuicheza. Kwa sasa leo tutakuja kuifahamu majina yake halisi. Mchezo wa kodwa, kuna mchezo wa kurusha, mchezo wa kurusha vijiwe na kuvitoa Kuvitoa mashimoni. Mchezo wa kurusha jiwe, vijiwe na kuvitoa mashimoni huitwa kondwa. Kwa mfano, hili ni jiwe, na narusha, natoa, narusha, natoa. Huu mchezo wenyewe unaitwa kondwa. Kuna mchezo wa kurukaruka kwa mguu mmoja, mchezo wa kuruka kwa mguu mmoja, mchezo wa kuruka kwa mguu mmoja. Na sasa nataka msimame wanafunzi muweze kucheza mchezo wenyewe, uruke kwa mguu mmoja. Na gungwi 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 gungwi, na mchezo wenyewe huitwa gungwi. Maana wanafunzi wengine watabasamu wakicheza mchezo wenyewe. Kunao huenda hawakucheza mchezo wenyewe wakiwa wachanga, nasema mmoja, yani ujana ni moshi, ukienda urudi. Kwa hiyo naposema gungwi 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 ni mchezo wa kuruka kwa mguu mmoja. Hiyo ni baadhi ya michezo ya watoto. Tukiangalia tangalia nyingine kuna kibunzi, kufanya utafiti, kuna kizuizui, mchezo wa kujificha macho, kuna kichura na mengineo. Kwa hivyo tunaweza kubainisha baadhi ya michezo yenyewe. Tutafikia hapo katika kipindi cha leo, ili uweze ukienda kwenye kipindi cha mapumziko uweze kufanya michezo mengine. Inshallah.